Hivi ni nani anayejua thamani ya penzi lako wewe kama so mimi? Chumbani kwangu nimejaza picha zako, wewe ndo upo moyoni. Kipenzi upo wapi mimi nikufate? Niambie basi nipajue, ili moyo wangu ufurahi, moyo wangu uenjoy unapokuona wewe.
Malipo ya upendo, majibu ndo haya, lanitiririka chozi nisipokuona, mnyonge nakosa dawa, ina maana hukuwahi kunipendaga, mimi sikujua yawezekana. Umeuchoka msoto we maidia, kutwa napekwa na ngoko na saka maokoto, nikutunze wewe tu, japo geto majoto, kasimu cha mkopo, upeluzi my desire. Na ningekuwa mtoto nilie dunia nzima, ila tayari nishakuwa mtu mzima. Kilio cha mapenzi na kumbata kwa mtima, mimi nakupenda wewe tu. I cry for love, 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 oh. I cry for love, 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 oh. No, no. Oh, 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 oh. Kamwambie na upenda moyo wake, nampenda yeye, napenda na hisia zake. Maskini ndo nafanya ni mkose, mbeleni baadaye huenda nitakuwa wake. Ameweka kibanzi machoni, moyo napiga kelele, ananijia ndotoni, sawa na kucha bila upele. Na ningekuwa mtoto nilie dunia nzima, ila tayari nishakuwa mtu mzima. Kilio cha mapenzi na kumbata kwa mtima, mimi nakupenda wewe tu. I cry for love, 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 oh.
Mwanangu lelo kola wa mama mkiwai. Namgela choni mwanangu baba yako mkiwa. Leo kola wa mama mkiwai. Namgela choni mwanangu baba yako mkiwa. Eh, mwanangu lelo kola wa mama mkiwai.
Yaani mume wangu bwana. Unanikumbusha mbali.
Hiyo mivyombo ipo kwa ndama mke wangu.
Utafanyaje na ndo kazi zenyewe.
Huko mke wangu mimi namshukuru Mungu. Nienda kudai madeni yangu.
Ndio.
Alafu namshukuru Mungu kama amenilipa.
Eh.
Ehe, kwa hiyo hapa mke wangu kachukua mchele, nyanya chungu, vijinyanya na vijikitunguu tufanye
Maisha yaendelee.
mafuta si hapo?
Ah, yapo.
Ah, basi tushakula.
Mie tena kwa bajeti kama mchaga.
Alafu mke wangu kuna kitu nitaka nisahau.
Eh, kitu gani tena?
Hivi uliongea na mke wa Ketino?
Alikuja. Yaani kabla hata sijasema naenda kwake kumuita, kaja. Alikuja kweli tukaongea kila jambo la siku hiyo.
Ndio. Na maji yanajaa.
Unaona?
Maji yatamwagika sasa hivi?
Ah, nifungie. Ah.
Mke wa Ketino sijui kama ulizungumza naye au vipi?
Yule bwana inavyoonekana, yule anashikiwa akili na wazazi wake.
We wacha we. Ah, we.
Yule bwana anashikiwa akili na wazazi wake kwa jinsi yani alivyokuwa ananihadisia. Yeye ndo mtoto mkubwa wa kike pale nyumbani, anategemewa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Haya, mume wake ndo kama hivyo, kama sisi.
Hali yake kama sisi ndio.
Kumbe je, kalia mpunga ukijikuna unatoka unga. Unaona kazi? Sasa yule mwanamke analalamika, wazazi wake wanamtukana matusi, wanamsimanga, wanamsakama, na yeye ajui afanyeje. Umeona kazi?
Kwa hata kuniambia mama yake Sterling sasa wa kuharibu ndoa yake.
Wewe unadhani hapa kuna msaada? Kumbe mamake ndo chachu ya yote hivyo unavyoona. Chachu ya yote yanayotokea.
Hapo kuna mtihani mzito.
Sasa
Tino ana mtihani mzito kwenye ndoa yake.
kuna mtihani mzito. Ndio maana mimi namuona shemeji siku hizi yani kanyongea. Unajua mume wangu, katika maisha haya mahusiano yana changamoto sana.
Ndio.
Kwanza mapenzi hayashauriwi. Ila sasa mimi ninachojua na ninachokiona, mtu ukimpenda kwa dhati kutoka moyoni, una uwezo wa kufanya kitu chochote na utamvumilia kwa kila hali na mali.
Ndio.
Unaona mimi na tunavyoishi.
Mimi nimekupenda kwa moyo mmoja, wewe ulivyo na kazi yako vile vile, na ndio maana nakusupport kwa kila kitu unachokifanya na ninakuvumilia kwa kila hali.
Najua mke wangu.
Na mimi nachoona, yeye kama ameona mume wake kipato ni kidogo, kwa nini yeye na yeye asijishughulishe na vikazi vidogo vidogo? Mbona mimi nafuafua eh? Mambo mengine yanaendelea.
Ni kweli mke wangu, kweli.
Lakini ukisema si masimango si nini maneno, nakumbuka mimi shangazi yangu Maria yule alivyokuwa ameanza kunisakama.
Wewe ilikuwa hatari. Ah, yule alikinukisha bwana.
Sasa nikamwambia shangazi, Nikamwambia vipi? Nikamwambia shangazi, mimi ndo mume wangu nilompenda. Kwa hiyo jamani niachieni. Umeona? Sasa yule yeye inavyoonekana pia hana msimamo. Yaani bado hana msimamo katika ndoa yake. Lakini angekuwa na msimamo, yote hayo mengine yasingetokea. Ndio maana mimi nashangaa. Mbona shemeji yule mbona siku hizi kanyongea, kanywea, simuelewi kabisa.
Da.
Unaona eh? Alafu mume wangu, unaona mimi ninavyokupenda? Umekuja na kijimbo na kuitikia.
Ni kweli.
Ukicheza kigemu ndani kuna kisimu chetu kile cha tochi aka kifunga mimi tena nashangilia kama mwenda wazimu.
Ne, kweli.
Hayo yote ndo mapenzi yalivyo.
Ni kweli mke wangu, ni kweli, ni kweli.
Umeona eh? Bora tupendane bwana.
Ndugu zangu ndio hatujui nyumba zina milango hii na madirisha, kwa hatujui kilichopo ndani kitu gani.
Mwanangu mie huyo. Niambie mzee wa ndani.
Unafanya nini tena hapo? Maana naona unafua sabuni hakuna.
Nafua mwanangu, mta ndio nimeuingiza kwenye tope. Kwa hapa naondoa tope tu hapa.
Ila mama, tuachane nayo. Yaani huko nilikotoka. Lakini niseme nimekutana na mkosi. Si tena nimekutana sijui na nini.
Kuna nini?
Nimekutana na mkweo.
Mkwangu na
Yule mkweo msukuma yule, msukuma matakataka yule. Yaani vile alivyo si unamjua? Mara mbili yake.
usiniambie.
Jamani. Naweza nikasema sijui amepatwa na nini. Au labda sijui kalanika yule.
Usije ukaniambia mwanangu nao ushakuwa mama huruma siku hizi.
Mama, kwani mimi ninavyoongea namhurumia basi? Ila tu nimemshangaa kwa kweli, nikasema huyu kaingia wapi? Au kuna jambo amefanya, usikute katika nini huko kokota matakataka yake, usikute kuna jambo kalifanya, alafu wenzao akampiga juju labda. Yaani wewe mama umemwona?
Mwanangu, sio shida zetu. Shida za kwake yeye na mamake mzazi. Na kama kuna mtu labda amemfanyia kitu kibaya atajua mwenyewe na kung'ang'ania kwake mapenzi. Sio shida zetu mwanangu.
Basi ndio hivyo mama. Yaani yule nikalanika yule. Kwanza mama nawe ulimpendea nini mpaka ukamuozesha binti yako?
Mwanangu we. Nilivyomuona mweupe mwenzangu nikajua weupe wote wana hela. Kumbe mwanangu bwana weupe wengine ni kama Waarabu wa Goba hapo.
Mama, auishiwi. Wewe badilishe nguo basi.
Ndugu wangu. Hey. Naona kama mimi nimekaa ndani kwangu kimya. Nashangaa yule Vera ananiita. Nana nana. Mimi tena hea hea nikaenda. Unajua alichoniambia? Eti yo Tino kanifuata, analalamika eti nataka kumwacha.
Hatari.
Nikamwambia, kuona fika mimi sijui kinachoendelea kuhusu wewe na mume wangu. Nikamwambia najua fika wewe na mume wangu ni wapenzi.
Aibu shoga yangu.
Basi akamwambia kabaki mdomo wazi.
Kana muona shoga yako.
We, haijatosha hapo kama nimemwagia maneno. We, Nikamwambia kama mimi nafaidi kuona mzee wa taka, basi olewa wewe. Na kuachia goma hilo.
Nyoko.
We, limemshuka ngambia amekuwa mdogo kama pilitoni. Inaitwa aibu ya mtu mzima hiyo.
Lakini silikwambia mimi. Silikwambia kitambo tu. Hiyo itakuwa namtaka. Wakichanganya na hao, akimchanganya mzee wa taka na yeye anamtaka, wote wanakuwa takataka.
Baby, nini shida? Mbona unaonekana yaani uko mnyonge mnyonge? Eh? Kitu gani haswa ambacho wewe kinakusumbua?
Hapana.
Unajua nini Nana? Mimi nakujua vizuri. Alafu wewe ndo mwanamke pekee ambaye unafanya moyo wangu unakuwa na furaha, amani, eh? Sifurahii kukuona wewe unakuwa hauna amani na furaha wakati wewe unanifanya mimi kuwa na amani.
Baby, mimi niko sawa. Ila tu leo nimemiss mama.
Mimi najua unanidanganya. Lakini mimi nataka utambue kitu kimoja. Nakupenda sana sana. Katika ulimwengu kama kuna mwanamke ambaye mimi nampenda ni wewe. Mwanamke ambaye unafanya moyo wangu unajisikia raha kila wakati.
Mmeanza sasa.
Kwa nini kudanganye? Siwezi kudanganya mtu mzuri kama wewe. Eh? Una macho mazuri, lips nzuri, ukitabasamu mimi hoi.
Sifa zangu wakati ni uongo, mimi sitaki.
Kwa nini kudanganya sasa? Eh? Nataka kipi ambacho hujanipa kwa ajili yako? Sikia nikwambie. Usiwe hivyo. Sawa? Usiwe hivyo. Mimi nataka uwe na amani kila wakati. Tukae ndani.
Lakini hapa kuna upepo mzuri.
No, come on. Twende ndani. Twende baba. Eh? Toto wewe uko kwenye wigi unakaje nje hapa?
Mke wangu, kiukweli kwa sasa hivi sina amani kabisa.
Niambie kwa sababu gani?
Unajua mke wangu, Tino ndugu yangu. Tino sasa hivi sio wa kuja kazini. Tino sasa hivi asubuhi kilabuni, mchana kilabuni, usiku. Yaani mwenyewe najiuliza kwamba hizo pesa zenyewe, pesa ambazo za kwenda kununua na kununua hivyo vyao hivyo anazipata wapi? Mwezi sasa hivi jue Tino kazini ya aji.
Sasa vipi?
Ah, vipi Chuga?
Salama. Shema mambo.
Niambie ndugu yangu.
Ah, safi bwana.
Karibu.
Asante sana.
Karibu tuketi.
Ah, sikai brother. Nakutana na ndugu yako bro. Yule Tino bwana.
Tino kafanyaje?
Ah, Tino nimemkuta mtaroni hapo. Yuko kalewa, kajinyea, kajikojolea, yani basi haeleweki, yani anatia aibu mpaka sisi wenyewe vijana zake tunashangaa nini kilichomkuta.
Tino anatugea fedhea Tino.
Mimi ndo baba wangu nakwambia mshauri ndugu yako. Wewe una
Twende twende basi.
Hebu chukua redio. Chukua redio.
Jamani.
Tuwai tuwai tuwai.
Sasa mbona unaniacha tena?
Basi fanya haraka basi twende basi, mtu akwambia mtu.
Tino.
Bro. Huh?
Tino. Mimi nilikuta saluni. Sio nzuri sana. Nilikuta umelewa. Kwa nikaamua kukuleta nyumbani. Una shida gani Tino? Mbona unakuwa hivyo? Mbona unalewa sana? Una shida gani?
Bro. Mke wangu.
Mke wako?
Mke wangu ananitesa sana. Mke wangu hanitaki. Hanipendi.
Pole.
Hivi Glory, kuna mtu anapenda umaskini kweli? Mapenzi yanauma. Hakuna mtu anapenda kuwa fukara. Hakuna mtu anapenda kuwa kuokota takataka, kuendesha kokoteni, kubeba kago. Yote ni maisha tu. Hanitaki mke wangu.
Naomba mnielewe mpenzi wako. Najua wewe ndio unajua sababu yako, lakini natambua thamani yako. Naomba niwe wako katika maisha yako.
Ninakuhitaji kwenye maisha yangu. Tino, nakupenda. Nakupenda sana. Najua wengi hawajui thamani yako, lakini mimi natambua thamani yako. Basi amka.
Oh, Steve, vipi mwanangu?
Fresh mwanangu, vipi? Mbona kama uko sawa?
Kweli siko sawa kabisa mwanangu. Mchana Tino yule mkuta makopo, mpenzi wake na
Ah, yule mshamba yule.
Oya, analalamika sana kuhusu mke wake. Anasema oh, nachukia mke wangu kwa sababu mimi maskini, analia kwa sababu mimi maskini, nyinyi matajiri, oh mnamchukua mke wangu, sijui mnafanya hivi na hivi na hivi. Kaongea vitu vingi vya hisia mwanangu mpaka nikakaa nikamwonea huruma. Akasema da.
Ah ah. Fue mwanangu, hivi wewe kabisa unakaa kabisa yani unamfikiria mtu kama yule pale kitu ambacho anakiongea. Kuna watu hawastahili kumiliki mademu wazuri. Wao wamezaliwa kumiliki mademu ambao wanafanana na wao. Umeona sio? Wewe angalia mfano, unaweza kwenda sehemu kuna majumba mazuri mazuri sehemu tofauti tofauti. Wewe huwezi kwenda kujenga nyumba cha udongo hapo katikati. Lazima ujenge nyumba nzuri ili mradi maisha mengine yaweze kuendelea. Nenda sawa na mwenzako. Kwa mtu kama yule pale mshamba tu achana naye.
Ah, ni kweli, lakini kwa upande mwingine naona kama tunakosea hivi. Oya, unajua mke anauma. Na mambo jinsi alivyokuwa anaongea. Ai, oya, anaongea kama machozi, oh, hivi na hivi hivi na hivi. Nikasema da, kweli hapa tumeyumba mwanangu.
Unajua nini nikwambie mwanangu?
Nakosea.
Hapana. Ngoja nikuelekeze kitu. Kwa mfano fry, unajua nini? Hivi kwa mfano yeye ndiye angekuwa amekuchukulia wewe demu wako. Angekuja kukulalamikia. Alafu kitu ambacho unatakiwa uelewe kwamba wewe ukichukua demu wa mtu ambaye hana hela unapata faida hii moja tu ambayo ni mapenzi. Lakini wale wakichukua mademu zetu wanapata faida mbili. Cha kwanza wanapata mapenzi, cha pili wanawashawishi watu chune ili wao wale hela zetu. Kwa hiyo mtu kama ule pale hutaki kumuonea huruma hata mara moja. Alafu mwenye huruma siku zote anakuwa hana bahati. Si umeelewa? Mwenye huruma hana bahati. Just relax. Mtu kama pale akija kukwambia unaachana naye, shamba tu.
Ila kweli, maana sometime moja na pia hata wanawake zetu hao wanachukua hela kwetu wanawapelekea wamba nini, kwamba wanavimba kutumia pesa zetu, afu dakika ya mwisho
Sasa hilo unatakiwa ujifunze.
hapo.
Unatakiwa kuonea huruma watu kama wale.
Kusema kweli, humu ndani shemeji anaishi na mdada fulani hivi. Na huyo mdada anaitwa Nana.
Huyu Nana?
Ndio. Na huyo Nana ameunganishiwa na Pabi na mpenzi wa Pabi. Na huyo Nana ndo hela, kila hela dada anayetuma kumtumia shemeji, yeye Nana ndo anayetumia.
Kwa hiyo ina maana pesa zinazotumwa anatumia huyo Nana.
Ndio. Ila tu ninachoomba katika maongezi yenu msije mkanitaja. Nifanyeni uchunguzi wenyewe.
Sawa dada, wala usiwe na pressure yoyote wala wasiwasi wowote. Sisi hilo swala tutafanya kazi na hatutaweza kutaja mimi ndugu yangu. Sawa? Yaani wewe kuwa na amani kabisa wala usiwazi.
Haya sawa, mimi naondoka.
Asante.
Taka utoe! Taka utoe! Taka taka! Taka utoe!
Mimi nakupenda wewe tu. I cry for love, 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 oh. I cry for love, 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 oh. No, no. Oh, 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 oh.
Kamwambie na upenda moyo wake, nampenda yeye, napenda na hisia zake. Maskini ndo nafanya ni mkose, mbele ni baadaye, huenda nitakuwa wake. Ameweka kibanzi machoni, moyo napiga kelele, ananijia ndotoni, sawa na kucha bila upele. Na ningekuwa mtoto nilie dunia nzima, ila tayari nishakuwa mtu mzima. Kilio cha mapenzi na kumbata kwa mtima, mimi nakupenda wewe.